I don't know if there is anyone who has ever accepted to have killed someone. Today we are going to talk to Cynthia, not her real name. Ulifeel aje kumurder msee?
Kuna saa tunatumia bunduki na kuna saa tunatumia kisu. Wa kwanza tulimwibia na tulimpata na 5K, akakwama na mimi. Tulimwibia ndio, lakini ilibaki amekwama na mimi. Ndio nikatoa ile kisu nikafanya nini? Nikamdunga. Ndio huyu mwenzangu akaniambia, wewe twende sasa kimeumana ni kubaya.
Behind every crime, there is a story left untold. This is Voices in Darkness, where the shadows finally speak.
Chali yangu tulipatana na yeye, tukipatana sikuwa mauru. Alikujaga akaniambia mimi saa zingine mimi nakuanga kwa barabara, mimi ni makanga. Anakama nakwambia nikija job ya barabara kama si mzuri, mi huchange shughuli na ingia ingine. Lakini sasa hakuniambia haswa ile job anafanyanga. Sasa mimi nilikuja kurealize baadaye ile kazi anafanyanga. Huyu mtu mwenyewe pia kunanga mahali anapigaga mahesabu za kukuwa na family juu. Kitu ya kwanza anapigaga mahesabu naeza enda nibaki. Sasa hiyo kubaki ni ile anaweza enda akufe. Hapo kwa family ni ile mtoto anakujanga ile bahati mbaya. Na unamwambia yenyewe mimi niko na mimba. Uzuri wakataangia kukataa, anakwambia ni sawa kama uko nayo tutalea. Sasa mtaani nilimpatanga akiibia mtu na hakuwa peke yake. Sasa tulikuwa na kazini yangu ndio tunaenda kulala. Kazini yangu akaniambia na ule si ni fulani. Nikamwambia ai, vile tulisimama kuhakikisha tukapata yenyewe ni kweli tu ni yeye. Ilibidi tu sasa tuende kwa nyumba. Tukatengeneza tukaenda kwa nyumba. Sasa baada ya kukaa na yeye sasa ndio akaanza kuleta hizi vitu. Sasa ilibidi tu sasa nifungulie roho. Akaniambia yenyewe mimi hiyo ndio kazi mimi hufanya. Ile ingine nilikudanganya juu ningekwambia ile kazi nilikuwa nafanya ungenikubali. Sasa ikabaki nimetumia hiyo excuse ndio unikubali. So hapo ndio alianza akiingia kazi, akienda kuiba zile vitu zenye anatumia, anakama anaweka kwangu kwa sababu mimi nilikuwa na nyumba yangu, yeye alikuwa na nyumba yake. Kuna zile time yenye amekuja kazi, unaweza mpata amekaa kaa 3 days haendi kwake. Alikuwa na pistol, alikuwa na nini hii kisu ya machete hii, hiyo kisu yake. So alikuwa anatumianga sana sana hizo ndio alikuwa anatumia. So mimi nilichukulia tu ni normal juu ni kazi yake. Cause hata nikikasirika by the end of the day ndio job ya ndio kazi yake. So ilifika mpaka mahali sasa niogopi, mpaka ananiambia kaa chini nikuonyeshe vile kitu inafanyangwa. Hii pistol kuna vile inafungulia nguo yote, kila kitu inakuwa iko separated. Kuna ile mafuta inaoshanga, anaitoanisha, tunaosha, tunairudishanisha tena, tunaenda tunaiweka. Mimi nilishaibeba nikaenda nayo. Na yeye mwenyewe hakujuanga. Kwa sababu nilikuwa na best yake tu fulani. Chali, ni vile sasa ni marehemu hayuko. Tulikuwa tunaingianga naye kazi tukiwa watu wangapi? Wawili. But boyfriend yangu hakuwa anajuanga.
Kabla apigwe risasi hiyo siku, unaweza to take through your last moment na hazi yako before akufe.
Hiyo siku tuliamkanga vizuri. Mimi nikamwacha kwa nyumba. Unajua mara mingi hakuwa anatokanga kwa nyumba mchana, juu hakuwa anatakanga kuonekana mchana. Nikamwacha kwa nyumba, mimi nikatoka, nikaenda raundi zangu. Kukaa around masaa 6 saa 7 akachomoka. Akaenda ku have fun na mabeste zake kukunywa. Sasa mimi nikiwa mahali nilikuwa nimekaa nikasikia beste yake mwingine nikipigiwa simu akiniambia, "Hey, uko wapi?" Nikamwambia, "Hey, mimi niko area fulani, nimetulia wapi?" Akaniambia, "Wewe uko huko umetulia na mtu wako ameangushwa." Nikamuuliza ameangushwa aje? Ati si amekufa amepigwa risasi aje? Nikaenda nikapata yenyewe ni ukweli. Ndio huyo amekufa amepigwa risasi. Kwanza hata hakuwa amefunga macho. Mimi ndio nilimfungaga macho. Nikamwagia kwa mfuko zile vitu alikuwa nazo kwa mfuko, nikachukua. So mahali alikufia ni mahali alikuwa amejificha. So ikabaki ile time sasa juu ni risasi na ametoka distance na alikuwa anakimbia na alikuwa mlevi, so amebleed sana. Sasa vile alipewa maji kukunywa, sasa vile walikuwa hapo wakinielezea wakaniambia si aliitisha maji tukampe kikombe ya kwanza. Akarudi akaitisha maji kikombe ya pili tukampatia. Akatoa simu lakini haezi ongea.
Yeye anakupointia tu, piga hii, piga hii. So hapo ndio alikufia. So kabla maaskari waitane huko juu, juu walikuwa wameshajua mahali yako, mi nilifika na nikaingia kwa mfuko nikamtoa zile vitu alikuwa nazo. Na juu unajua sifai kumwingia kwa mfuko na sifai kumguza. Nilimguza nikaa nimetoka nimeenda, si kusimama. So alinikujia kwa ndoto karibu mara 4 mfululizo zimefuatana, nikienda kudozi ndio huyu. Kuju kuna siku tukiwa kwake akanikaanga akaniambia, ai, na nimeota kama nimededi na sijui ama ni ukweli ama ni uongo. Nikamwambia, umekemea hiyo kitu.
Unaweza ni take through hiyo siku vile ilikuwa na how we got to that point.
Hiyo siku nilikuwa na stress. Cause nikienda kudozi asubuhi yake mtu yeye alikuwa amenikam, akaniambia amefukuzwa, kuna vitu zenye amefukuzwa zinahitajika shule. So nikamwambia aende ambie teacher kabla masaa zisonge, nitakuwa nimeshabuy nikapeleka shule. Sikuwa na doo, nilikuwa na stress. Boyfriend yangu alikuwa ameuliwa na alikuwa mwizi. Yeye pia ndiye alifanya pia mimi nikajoin kukuwa mwizi. Lakini yeye hakuwa anajua mimi ni mwizi. Saa yeye vile alikufa nikabaki na ile stress. Mahali nakaa nalipa, sasa nikashindwa nifanye nini. Beste ya mtu wangu akatokelezea akaniambia, nikamwambia mimi niko na stress na sina do, ningeomba uniokolee. Akaniambia kwa sahii sitabonga, wewe wacha nitakuja masaa zingi. Hiyo siku yenye ilikuwa tuamkie, tukalala, tukaamkia. Wa kwanza tulimwibia na tulimpata na 5K. Wa pili tukampata na 3K. Sasa huu wa tatu ndio tulimpata na 20. Sasa kuna saa tunatumia bunduki na kuna saa tunatumia kisu. So hiyo asubuhi tulikuwa tunatumia kisu. So huyu kijana ndiye alikuwa anatoa, akikutisha unainua mikono juu. So mi kazi yangu ni ya kukuperemba. Wa kwanza akakubali tu mzuri, hakuna mtu alipiga kelele, tukamwibia vizuri. Unajua akiona kisu mbele yake anaona hii ni kifo. Tukamwibia vizuri. Wa pili pia the same way. But wa tatu akakwama na mimi. Tulimwibia ndio, lakini ilibaki amekwama na mimi. So vile alinishika bado anachachisha akisema mwizi mwizi, unaona? So kabla raia ikuje, akaniambia hii raia ikikuja wewe utabaki. Mimi naona ukikufa. Huyu rafiki yangu alikuwa ameenda, akarudi akakumbuka naendaje na wacha huyu msichana rahani. Akaniambia acha tujaribu vile tunafanya tuone ama huyu mtu anaweza kuachilia. So yeye sijui alimgonga na nini huku nyuma yake. Nikienda kuhepa tena akanishika. Na mimi naye pia nilikuwa nimejipini, nilikuwa pia mimi niko na kisu, ni vile yangu sikuwa nimeitoa. Ndio nikatoa ile kisu nikafanya nini? Nikamdunga. Cause nilimdunga kwa side ya right kwa figo. Ndio akaniachilia sasa, at least akabaki akishikilia hapo mali. Juu nilimdunga na nikatoa kisu. Ndio huyu mwenzangu akaniambia wewe twende sasa kimeumana ni kubaya. Sasa vile tulienda nilifeel vibaya juu nilimwambia sasa tumepoteza life ya huyo mtu, si tungemwacha tu tuchukue hiyo do na twende. Akaniambia sasa na amekukwamilia, ungekufa pia wewe. Nikamwambia yenyewe singekufa lakini nimefeel vibaya cause sikuwa na expect kitu kama hiyo. Nikaanza kutafutwa sasa na makarao wakaanza kunitrace. Huyu mwenye tulikuwa naye tukagawana pesa, yeye akaenda kwake, mimi naenda exile huko ndio maisha inaenda kukukalia mawe. Ile do ulikuwa nayo nimetumia, nimeshughulikia mtoi, nimefanya shughuli 1 2, yenye nimebaki nayo ni kidogo. But maisha ilinigonga, exile ni hatari. Nilisota mpaka nikaona nikarudi juu ya kusota. So hiyo kitu nilinyamaza tu nayo, mimi tu ndio najua ni nini iliendelea. Cause bado hii side niko exile, huyu sijui ama ni askari ametumwa ni trace, so sina imani na mtu yoyote. Mtaani unajua kuna manyani wengi, kuna wa kuangusha bahasha, kuna wa robbery, kuna wa kupiga koto manyumba. So wenye nilipatana nao, unajua usiku ndio mnajuananga. Sasa asingeshuka huko home mchana juu unajua natafu. Sasa vile nilikutana nao wakaniambia, msupa, rada yako ni chafu, juu una trace, maaskari wanakutafuta.
Nikamwambia ni sawa, akaniambia wewe ukae rada. Usifanye nini? Usishikwe. Nikamwambia sawa, nikamwambia na nimetoka exile, niko udu sina nini? Sina doo. Juu walikuwa mabeste zangu hapo hivi wengine wakachanga changa, wakanirusha kenye walinirusha.
Unaweza ni take through hiyo siku vile ilikuwa na how we got to that point.
Ndio nikuje kushikwa. Ni hiyo time nilikuwa nimesota mpaka nikasema nikiwa exile nikasema mpaka nirudi mtaa ndio nione ama naweza survive. Saa sikuwa natembea mchana, nilikuwa natembea usiku, but hiyo siku ilikuwa asubuhi. Nikasema acha nitoke hiyo area juu maskari ni wengi, si nikatoka. Sasa nikielekea mafichoni, nikapatana na beste yangu. Nikamuuliza, na huku unaenda wapi? Akaniambia na mimi nafika na hapa mbele. Mimi pia nikamwambia na mimi pia nasonga songa na hapo mbele, lakini sikumwambia ni wapi naenda. Saa mi sikuenda vile yeye anaenda, mimi ilibidi nimepiga machuo juu nilikuwa najua jina yangu ni mbaya na hii barabara naweza patana na askari. Saa mahali nilienda kutokelezea ndio nipite kwa hiyo njia kwa barabara, nikazungukwa na vijana watano. Wakaniambia ni wewe tunataka. Nikauliza mnanitakia? Ati hapana, wewe ulitoroka. Sasa ndio tumekuona, ndio maana tumekushika. Mama fulani alikuwa tu hapo hivi. Huyo mama akakuja akakaribia kusikia ni nini inaendelea, vile alijua ni nini inaendelea. Akapatia hao vijana nguvu akawaambia, kama mpelekeni, mpelekeni, mpelekeni. Nikakuwa like, mnanipeleka wapi na mimi siwajui, mnijui? Mnasema mimi niliua fulani. Nani ako na proof mimi ni huyo mtu? Wakasema hapana, tutaenda kujulia mbele. Nikamwambia sawa, twendeni. So mimi nilishikwa, si kushikwa na askari, nilishikwa na vijana. Na hawakuwa wananijua cause sio wa hiyo area. Mwenye tulipatana na yeye alinipeana na vile nilikuwa nimevaa. Ndio wakanipeleka stage, kacha kama amenifikisha police station Pangani. Hapo sasa ndio mimi nilishikiwa, nikaanza sasa maisha yangu ya kusukuma kifungo, nikapelekwa koti, nikafungwa 7 years in prison. Karudi nikafungwa 3 years probation. So judgment sentence yote, sentence ilikuwa 10 years. But yenye ilikuwa ni serve ndani ilikuwa 7 years. 3 years ilikuwa ni ya nje. Na huku ndani wanaongea sana. Na juu hiyo ni kitu ishakuwa na haiwezi change, hiyo ni past yangu. Hakuna mtu anaweza ibadilisha. Na itabaki kuremain ni historia yangu. So ile kitu iko mi siangaliangi kenye huyu anasema ama kenye huyu anasema. I'm trying to focus with my life. Na try kucover mali, si hiyo miaka nimepoteza. Sahii nikipiga hesabu naona nafaa ningekuwa mbali sana. So hizo gap ndio na try kuzicover.
That brings us to the end of this episode, Voices in Darkness. But the shadows still speak. In the next episode,
Hii gani nimemada wasee mara tatu. Mada ya kwanza ilikuwa ni wochi. Alikuwa anajaribu kushika nduthi kwa keria huko nyuma. Huyu best yangu aligeuka tu kama amempiga. Kaenda tuko Lang'ata, DCI hapo. Toka hapo DCI Lang'ata, panda juu na makaburini, naenda kudedi. Sina kitu ingine nafikiria, sina mtu hata nimepigia ama ati nimeambia naenda kumadwa, hakuna. Lakini mimi najua yenyewe naenda kudedi.
Until then, if you have a story that you would like to share with us, text the number below, 0741 840 225. And don't forget to follow Africa Uncensored in all our social media platforms.